Na ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, ni wakati mwingine tena ambapo tunalo somo samahani, tunalo somo ambalo linaendelea katika mada ya ubatizo. Katika mada ya ubatizo, somo ambalo tumejifunza kwa mara ya kwanza lilikuwa inasema namna ubatizo ni nini, tukagundua ni kuzamisha ndani ya maji, na tukasema kwamba kama umebatizwa kwa ubatizo ambao haukuzamisha kwa maji mengi, tukasema haujabatizwa. Sasa leo tutakuwa na kipande tena kidogo ambacho kinahusiana pia na ubatizo huo huo, lakini tukiwa na somo linalohusiana na ubatizo wa watoto wadogo. Je, Biblia inaruhusu kubatiza watoto wadogo? Je, Biblia inaruhusu ama tuna ushahidi wowote wa kibiblia wa watu kubatizwa wakiwa wadogo? Sasa tutaenda kuangalia. Ni somo fupi kabisa ambalo litakuwa na mantiki njema kwa wale ambao wanapenda Biblia iwe kiongozi chao, wataweza kulielewa hili somo na hatimaye wataweza kutenda vile ambavyo Biblia inataka. Tunapoenda kulianza somo hili tupate kumshukuru Mungu. Asante Mungu kwa ajili ya muda huu tunapoenda kwa ajili ya somo la ubatizo linalozungumzia kuhusu kubatiza watoto wadogo. Mungu tunaomba upate kutusaidia tukaelewe kwa jina la Yesu, amen. Kwanza tutaanza na kitabu cha Marko. Tutaanza na kitabu cha Marko. Marko 10:14. Habari ya kubatiza watoto wadogo. Yesu alipoletewa watoto wadogo alifanya nini? Marko 10:14. Inasomeka hivi katika kitabu cha Marko, Injili ya Marko 10:14. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Sikiliza sentensi hii, msikilizaji. Yesu alipoletewa watoto wadogo hakuwabatiza, ila aliwabariki kwa kuwawekea mikono yake kwenye vichwa vyao. Kwa hiyo Yesu hakufanya kuwabariki watoto wadogo, badala yake hakuwabatiza, badala yake aliwabariki. Sasa hebu tuangalie katika huyu ambaye ndiye tunayemfuata, yani wafuasi wa Kristo ambao tunaitwa Wakristo leo, Yesu mwenyewe. Je, Yesu alibatizwa akiwa na umri wa miaka mingapi? Katika kitabu cha Luka, sura ile ya 3, anza na fungu la 21, Luka 3:21 na kuendelea. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. 23. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akizaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu. Alianza kazi yake akiwa Na umri upatao miaka 30. Na hapo ndipo tunapoona kwamba Yesu alianza kazi yake mara baada ya kubatizwa. Maana alipobatizwa akaongozwa na Roho kwenda nyikani ama jangwani, akajaribiwa kwa siku 40. Na alipomaliza zile siku za majaribu ndipo kazi yake ilipokuwa imeanza. Kwa hiyo ameanza kazi yake akiwa na miaka 30, ndipo wakati ambapo Yesu amebatizwa. Kwa hiyo huyu tunayemuiga ambaye ni Yesu Kristo na ndiye kiongozi wetu hakubatizwa akiwa mdogo. Kwa hiyo swala la kubatiza watoto wadogo halipo katika muktadha wa Biblia, maana Yesu alibatizwa akiwa na umri wa miaka 30. Sasa tunaiuliza tena Biblia kwenye kubatiza hawa watoto wadogo. Biblia inasema ya kwamba mtu anayebatizwa sharti la kwanza awe ameamini. Ikiwa hajaamini hawezi akabatizwa. Ikiwa hajaamini huyu hawezi ukambatiza. Sasa unambatiza amemwamini nani? Maana unapoenda kubatizwa ni kwamba umemwamini Yesu kuwa Mwokozi na ndiye mkombozi, Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kitabu cha Marko 16:16, Marko 16:16 inasomeka hivi: Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sharti la kwanza kwamba aaminie alafu ndiyo abatizwe, huyo ndiye atakayeokoka. Sasa leo wanapobatizwa watoto wachanga, mtoto mchanga, je, anaweza akawa anamwamini Yesu? Hebu naomba mtoto huyo niweze kuuliza kitu kidogo tu kwa mtoto, alafu tuone namna jinsi ambavyo tunaweza kaelewa somo hili. Naomba niweze kutumia kwa ajili ya kufundisha watu katika somo hili. Mlete tu hivyo hivyo. Mlete. Mlete hivyo hivyo. Mlete. Simama, njoo naye, njoo naye. Njoo naye. Sasa ndugu zangu, nipo na huyu mtoto. Nipo naye huyu mtoto ambaye ni mtoto mdogo. Na kwa sababu leo katika habari za ubatizo wamekuwa wakibatizwa ambao hata ana miezi 3, miezi 5. Sasa huyu yuko na miezi 6. Yuko na miezi 6 ambaye kwa imani ya madhehebu yanayobatiza watoto wadogo ilikuwa inapaswa awe ameshabatizwa. Sasa Biblia inatuambia hivi, aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa kumbe cha msingi aamini mtu ndipo abatizwe. Nimuulize swali sasa huyu mtoto mdogo, ikiwa kweli anaamini, maana sharti kwanza unapoenda kubatizwa uamini. Naomba nimuulize huyu swali. Precious, Precious, unamwamini Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Halo? Unamwamini Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unaona mpenzi msikilizaji, ni kwamba mtoto mdogo hawezi akaamini, maana hajui chochote. Bado hajaamini huyu, siwezi kumpeleka kwenda kubatizwa. Na atakapokuwa amefikia hali ya kujitambua na kuelewa na akafundishwa akaelewa, ndipo wakati wa kubatizwa. Maana hata Biblia inatoka ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kumbe mtu ili aweze kuamini kwanza pia lazima ahubiriwe, afundishwe. Sasa huyu hapa tumeona kwamba hata hawezi kuniambia chochote na hajibu chochote. Maana yake ni kwamba bado haamini. Na kama bado haamini, maana yake huwezi kumbatiza. Sasa kwa sababu leo naomba nikwambie mpenzi msikilizaji na ndugu yangu ambaye unatamani uweze kuokolewa na uweze kuwa kufata Biblia vile inavyotaka, kwamba katika ulimwengu tulionao Kwa sasa hivi wapo walimu wa dini ni wengi, ni wengi kweli, lakini katika wingi wa hao walimu wa dini ni kwamba katika nyakati za sasa wengi wanafanya hayo mambo, wengine kwa kutaka faida zao. Maana unapoenda kubatiza hasa hivi ubatizo, hasa baadhi ya madhehebu, unapoenda kubatiza mtoto unaambiwa utoe shilingi 7,000 uweke kwenye bahasha. Alafu kishatoa hiyo shilingi 7,000, kama haujatoa habatizwi. Unaweza kuona ni namna gani imekuwa biashara. Lakini Kristo alituambia kwamba mmepewa bure, toeni bure. Ubatizo tunatakiwa tubatizwe bure. Wewe kama unao mwanao ambao unatarajia kubatizwa, kama ataenda kubatizwa na wewe ukatoa fedha, hapo unawafaidisha wenzako, unawanufaisha wenzako, maana ubatizo ni bure. Na ndio maana kitabu cha Isaya 56, kwa wale ambao walimu ambao wasioweza kufahamu neno, wengi wamekuwepo na wanafanya kazi kwa ajili ya faida zao. Isaya 56:10 inasema hivi: walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Kwa hiyo kila mmoja kwa faida yake. Utakapotoa fedha ya kubatizwa mtoto mdogo, ni faida ya mchungaji, sio yako. Na mtoto anakuwa bado hajaamini, unatoa hela ya bure. Kwa hiyo mtoto mdogo hawezi akabatizwa. Muige Yesu, ndugu yangu. Ikiwa utataka kuiga watu, utapoteza muda. Muige Yesu ambaye yeye alibatizwa katika umri wa mtu mzima. Sina maana ya kwamba mpaka usubirie miaka 30 ya Yesu. Pale utakapokuwa umeamini, una utambuzi wa kwamba hichi nilichofundishwa ni cha kweli, sio ubatizo ukiwa mtoto mdogo, ukiwa hautambui. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walibatizwa katika ubatizo wa watoto nikiwa mtoto mdogo. Lakini ukiniuliza leo kwamba niliamini vipi mpaka nikafikia kubatizwa, maana mtu anapaswa kwamba aaminie na kubatizwa. Sasa ukiniuliza kwamba niliaminije mpaka nikabatizwa, sielewi mpaka leo. Lakini ubatizo niliobatizwa sasa hivi wa maji mengi, niliweza kusoma, niliweza kufundishwa, nikauliza maswali, ndipo nikamwamini huyu Yesu ambaye namtumikia, ndipo nikabatizwa. Kwa ubatizo wa watoto wadogo ni ubatizo ambao haupo katika mantiki ya kibiblia. Ukipata swali uliza. Mungu aweze kuwabariki katika somo hili fupi. Ni Mungu alibariki somo lake kwa jina la Yesu. Amen.